Hoja ya muhimu sana ya Mheshimiwa Halima James Mdee. Mheshimiwa Mwenyekiti na wabunge wenzangu, tuko hapa kwenye bajeti, tunapitisha bajeti tukiamini kwamba tunachokipitisha kinaenda kutekelezwa. Mwaka 2021/22 tulipitisha hizi bilioni 10, lakini tunaambiwa tumetoka bilioni 1.5. Bilioni 10 kwa ajili ya kupima vijiji 750. Bilioni 1.5 tunaambiwa na kamati hapa ni vijiji 100 tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, migogoro hii inapelekea upotevu na mauaji kwa Watanzania. Tumeshuhudia kule Mbarali, na hata alikuja hapa akasoma hoja ya maelezo hapa, watu wanakata vichwa kwenye hizi hifadhi. Yani tunaonekana ni serikali ya ajabu kuthamini Watanzania kufa kuliko kupeleka fedha ili mpango uweze kufanyika kuokoa maisha. Huko ni Mbarali na hifadhi ya kule. Wamekuwa wakimega, walienda kamegewa ardhi tena sasa hivi wanazidi kusogeza. Lakini tukienda kule kwetu Tarime mkoa wa Mara, kata ya Nyanungu, tumekuwa tukipoteza vijana wetu wakienda kule na ng'ombe wanapotea kule. Tumekuwa tukisema siku zote tusiendelee kuua Watanzania tukaacha kutenga fedha bilioni 10. Sasa hivi tunatakiwa bilioni 19. 2021/22 bilioni 9 hatukupeleka. Na sasa hivi tukitenga tena mali bilioni 19 hapa, tukiamua tunaweza. Serikali mkiamua kutafuta hata bilioni 40 zinapatikana. Ni kwa sababu hatuthamini uhai wa Watanzania. Na kama tunathamini uhai wa Tanzania na matumizi bora ya ardhi, ni wakati sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ichukue hili kwa ukubwa wake zaidi. Ni maeneo mengi tumeshuhudia, hata Gibaso kwa mara tunazungumzia, wanaenda wanalima barabara mpaka wanaingia kwa makazi ya watu. Lakini tukitenga tukajulikana hapa ni hifadhi, hapa ni kwa ajili ya kilimo, hapa ni kwa ajili ya wafugaji, hapa ni kwa ajili ya kitu fulani, kutakuwa hakuna miingiliano. Huko Kilombero watu wanakufa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni valid point, na tutashangaza kabisa Watanzania watashangaa tusipoelekeza iende kamati ya budget, fedha zipatikane. Hata tukipata fedha tukipata za Uviko zielekeze huku, tupime ardhi tena, tungepeleka hata bilioni 60, sio 19 wala 9.
Haya, kengele imeshagonga. Imeshagonga mheshimiwa, asante sana Mheshimiwa Jeni.